Mara nyingi Rabana hufanya mambo yake katika njia ya kustaajabisha. Huumba na kuumbua kadri ya maridhio yake, hupea na kuchukua kulingana na matamanio yake. Yote tisa kumi ni kwamba viumbe vyote ni sawa mbele ya Muumba, kinyume na dhana ya wengi. Shule ya walemavu ya Nalondo CBM ni shule kati ya zile zenye kuwahifadhi na kuwalea watoto walemavu na kuwapa mafunzo.
Shule ya Nalondo CBM, maana ya CBM ni Christadelphian Bible Mission, na shirika hili kwa Kiswahili wao hujiita Ndugu katika Kristu. Kanisa simamizi la shule hii makao yake makuu ni kule Uingereza, lakini katika nchi ya Kenya ilifika hapa karibu mwaka wa 65 hivi, na katika kijiji hiki cha Nalondo kanisa hili liliweza kufikishwa huku na ndugu John Teka na Limae ambaye amekuwa akishiriki katika kanisa hilo. Kupitia kwa uongozi wa huyo John, wakaamua kuanzisha shule ya wanafunzi walemavu, na ni wanafunzi walemavu wa viungo vya mwili kama vile mikono, miguu ambayo ina upungufu, na pia kuna hitilafu ya ubongo ambayo inafanya watoto wasiweze kutembea vizuri, ambayo kwa Kiingereza tunaita cerebral palsy. Wanafunzi ambao unaona wanatembea wanalegea legea katika viungo, yule ambaye hawajui mara nyingi hudhani wangekuwa watu wazima angedhani kwamba wamelewa. Kwa hivyo wanafunzi hao pia tunawashirikisha hapa na wanasoma vizuri.
Watoto hawa wenye furaha na bashasha na nia safi aghalabu hunyooshwa katika chumba hiki cha kunyooshwa viungo kwa madhumuni ya kuimarisha maumbile yao na kupunguza maumivu ya kila siku ambayo baadhi yao hupitia.
Tukiamka tunaanza kazi at exactly kitu 8:30 hapo, na mostly tunaanza na watoto wadogo wale wa ECD. Asubuhi na mapema huwa bado ni wasafi, kwa sababu wengine huwa wanajichafua, wengine wako na hawezi wakazuia mkojo. Sasa huwa tunatengeneza timetable, tunachukua the free lessons zao na tunaingiza hapo timetable yetu ya mazoezi. Lakini watoto wadogo huwa ni on daily basis. Tuna focus kwa hao kwa sababu hawaja complicate sana na tunataka at least wa improve. Sasa wakija hapa tunaingiza kwa chumba cha kunyorosha viungo na misuli. Kuna wale wenye wanaweza endesha baiskeli, tunawaingiza kwa baiskeli, na ukichoka unaongea sawa, ukichoka unasema. Kuna wale wanaweza tembea kama vile mliona hapa wakitembea. Kuna wale pengine anakuja kama mkono umejikunja, but maybe ukinyorosha itanyoroka na inakuwa straight.
Ajikaza. Aya tena. Two. Aya.
Aya, 3.
Three. Karibu unanishinda.
Oh, mpaka mshinde.
Mimi nimeshindwa. Mimi nimeshindwa.
Have done a good job.
Makofi tafadhali. Tunajaribu kuonyesha weledi, uweza ulio katika wale ambao wanasema kwamba hawawezi kufanya chochote. Ukweli wangu ni kwamba kuna uwezo ambao Mungu amewekeza katika maisha ya kila mmoja. Kwa hivyo nataka kubaliana na wale ambao wanasema kwamba disability is not inability. You can do it wherever you are, in any position. Katika kiwango chochote kile ulicho nacho, jamani, una uwezo.
Kuna wale wenye hawawezi wakatumia mikono yao vizuri, vidole ziko weak. Tunawapea vitu zenye mliona maybe tukiwapea wakifinya finya, hizo zinafundisha kitu inaitwa fine motors. Wengine hawatembei, but after some sessions of mazoezi anaweza simama tena na akatembea.
Ni katika chumba cha kunyorosha viungo na misuli katika shule ya Nalondo CBM. Tunanyoosha viungo, tuko na daktari na hivi ndivyo mambo yanavyofanyika.
Mabega na mgongo yenye
Oh, I hold it here.
na Nguvu ya kushikilia wakati unamfanyisha hizi exercise huwa ni shida kwa mgongo.
Unacheka hivyo bwana. Mgongo, unasikiaje mgongo? Poa.
Haya, lala kabisa.
Lala kabisa. Haya tena.
Haya, amka. Haya tena. Haya, peke yako.
Peke yako sasa. Haya twende twende twende. Tena lala.
Haya tena.
Haya.
Good.
Tena. Tena mwisho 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 mwisho.
Good.
Smile sasa, cheka kabisa. Gota. Gota maze.
Wale wamecomplicate, maybe imejikunja hivi, kwa tunawapeleka pia for surgeries, wanaenda wananyorosha miguu na unaona mtoto anatembea. But kuna wale pia wenye tunafanya ili kuwaweka mahali penye wako wasiende ikakuwa mbaya zaidi. Kuna wengine wenye tulikuja watembei, maybe mtu alikuwa anatembea kama imejikunja, then after surgery unaona anatembea straight tena. Wengine walikuwa watembei kabisa, tukawatoa kwa wheelchairs, tuna crutches pia tuna provide. Sasa from wheelchair kutumia hizi parallel bars, unaona anakuwa strong, alafu tunawapea crutches na wanaenda. Wengine yes ni walemavu but hawawezi wakabenefit sana hapa. Sasa wanakuja wakati ule maybe ako na shida, ameumia, anakuja tunam attend, alafu anarudi.
Nataka kuambia kwamba ni vizuri sana kujaribu kupea mtoto wako malezi yanayohitajika ili likiwa la kwamba apate matibabu kama ni ya kimazoezi afanye, at least atainuliwa katika ile nafasi yake ambayo wengi watu wengine hudhani ya kwamba hawajiwezi. Kila mtu amepewa uwezo kiasi fulani, lakini kulingana na matibabu ambayo tunapeana katika physio na occupational therapy departments huwa tunawawezesha kufanya kazi zaidi. Sasa mtuletee watoto kama mko nao, tutawashughulikia at least pia wapate kufanya jambo moja ama lingine la kuwasaidia katika maisha.
Kwenye ziara yetu na kikosi cha runinga ya Magharibi tuliweza kutangamana na watoto hawa wenye ucheshi na talanta za kipekee. Baadhi ya michezo tulizopata kushiriki ni kama mpira wa spesheli wa voliboli unaochezwa na wachezaji wakiwa wamekaa na wenye masharti zake. Mpira wa kambumbu na kushuhudia wale wenye vifusi wakipiga mpira kwa aina yao.
Anachenga moja.
Mbio za wale wenye mikongojo vilishamiri na baadaye kurusha mishale.
I'm gonna find me a way to tell the things I know. I'm gonna find me a way to give the love I own. I watch the news every day. I wanna look away. I'm gonna find me a way. I know. I got the drums and the rain banging up my heart. I got the drums and the rain willing me to start. I got the drums and the rain.
Kuna wale ambao hawana viungo wanacheza na wale ambao wana viungo vyote.
I'll never be the same. I'm gonna find me a way. I know.
Wanakubali kusema kwamba disability is not inability. Give me the opportunity. Mzazi, nipe nafasi.
Haya yote yakidhihirisha umahiri, uweledi na ubunifu walionao watoto hawa.
Well, if the world's gonna change, please tell me when, my friend. I pack the dreams that I have and get another pen.
Isitoshe, umaarufu wao katika fasihi na mashairi ulidhihirika pale walipokariri mashairi kwa ujasiri na weledi.
I'm gonna do what I say and never be afraid.
Ian Malango from Nalondo CBM Children Aeroplane by Amanya Margaret Sailors. Welcome. All the little airplanes are standing in a row, waiting very quietly until it's time to go. Now they are slowly rising, rising to the sky, high above the rooftops, away, away they fly.
Flying, flying, flying in the sky, turning, diving, climbing, high above the clouds. Now it's time for landing, landing on the ground, slowly and more slowly, till on the ground they lie. Thank you.
Underclass 10 HCP. Emmanuel Makoha from Nalondo CBM presents Who Has Seen the Wind by Christina Rossetti. Welcome. Who has seen the wind? Neither you nor I. But when the leaves hang trembling, the wind by. Who has seen the wind? Neither you nor I. But when the trees bow down their heads, the wind is turning by. Thank you.
Faustin Machuma from Nalondo CBM presents Rainbow by Amanya Margaret Silas. Welcome. Have you ever seen rainbow? So beautiful, so full of color. Red, orange, yellow, green, blue, indigo and violet. Sometimes here, sometimes there, other times far away. Kamada says rainbow is rain sun. He only comes down to stop his father from falling from the sky. Thank you.
Before you, I am Martin Kuku, naenda kutanga matairi pale pale, proper to school. We can couple not, but they do not have to return right. For one day I love you. Remember, education is the key for life. Attend education is the key to a fly to. And Syria education, Syria elephant and the key, the up thank you. Asubuhi niliamka, chai kano, shule nikakimbia. Nimechelewa, kiboko nikachapa, darasani nikakimbia. Asanteni, thank you.
Sawa, thank you. Can you go to sit? Ukitazama hivi unaweza kuona kwamba hakuna yule mtu ambaye hana uwezo wa kufanya chochote. Hakuna mtu ambaye hawezi kufanya chochote. Wamekariri mashairi na yanakuingia. Umesikia kama waliosema kwamba have you ever seen the wind? Neither you nor I. I think I liked it. Makofi tafadhali. Wapi makofi? And then mmoja akakariri kuhusu the rainbow. And he said, the rainbow. I mean, I liked it. Nikahisi nasisimka kabisa. Oh my. My name is Walter Wafula.
Wacha ageuze karatasi mwenyewe anageuza.
This slippery.
But he does.
Wow, asanteni sana jamani. Si umeona jinsi ambavyo kuna uwezo bado uko naye, na kama kuna mzazi ambaye anaweza kumwacha mtoto nyumbani, mwache mtoto nyumbani kwa sababu pengine hana vidole vyote kwa mikono, hana vidole vyote, lakini ana uwezo wa kuandika. Tena hati yake ni nzuri sana, na mambo yake jinsi anavyoeleza ni kwamba hata mwandiko wake na jinsi ambavyo anavyoeleza ni vizuri sana. Anasema kwamba my name is Alfred Wafula, welcome to Nalondo CDA. We are happy.
Kwa taratibu tulifululiza hadi jukwani ambapo watoto hao walionyesha mapenzi yao katika mila na desturi kupitia densi ya kitamaduni almaarufu kama veka, ambapo walinengua mauno licha ya hali yao.
Kwa hali halisia si rahisi kujitolea katika kazi hii kwa kuwa wengi huchagua kutojihusisha na watoto wa aina hii. Lakini kwake Lucy Mwasambu, ambaye ndiye mtaalamu na daktari wa misuli na viungo, anasema baada ya muda mchache alipoajiriwa katika shule hiyo, hususan kitengo hicho cha unyooshaji viungo, alipata kazi hiyo kuwa yenye thamani kubwa.
I can say maybe it's a call. Sio rahisi, yes, but tuseme tu mimi vile nilifika hapa, okay, tulikuwa tukienda mazoezi college, but nilifika hapa nikaanza nikaona tu inaniingia, imeniingia kwa damu. Sasa naona tu ni mzuri tena, ukisaidia mtoto mlemavu pia Mungu naye anakubariki.
Watu ambao wanafanya kazi katika shule hii mara ya kwanza wanapofika hapa, wengi hushtuka iwapo hawajaona watoto hawa huko nje, au labda wameona kwa mazingira ya nje lakini si ya darasani. Lakini wakifika hapa na kukaa na hao watoto kwa muda mchache, mara nyingi hujikuta wameanza kupenda kazi yao, na ndiposa unaona kuna wafanyikazi ambao wanaishi na hawa watoto katika mabweni, na walipofika mara ya kwanza hawakuwa wanajisikia vizuri, lakini wakafika mahali wakaona ni vizuri wapende kazi yao.
Kulingana na Mwasambu, mara nyingi huwahudumia watoto wenye umri mchanga kwa kuwa hawajalemaza sana, na hivyo kuna uwezekano wa kubadilisha machache kabla mambo kutumbukia nyongo.
Sema mimi saa hii niko natafuta kazi maybe ya county government. Nikitoka hapa hakutakuwa na mtu anawashughulikia. Sasa at least county ikini absorb, nitakuwa hapa permanent nikisaidia watoto.
Changamoto anazokumbana nazo mhudumu huyu ni muda mchache anaopata na watoto hawa.
Lazima wasumbue kwa sababu wakifika hapa wengine wanasikia uchungu, wanalia. Lakini sasa unajua sisi we don't have sympathy. Tuna empathize but hatuna sympathy. Sasa wengine pia unafika huko hata ametoroka darasani akijua hii ni saa ya mazoezi na hiyo mazoezi ni uchungu, anatoroka.
Hali kadhalika ukosefu wa baadhi ya vifaa muhimu kutokana na uhaba wa wadhamini.
Kuna provision vitu kama gloves hizi mostly huwa tuna sponsor ananunua, inafika mahali zinaisha.
Jambo ambalo huwaweka kwenye njia panda na kukosa cha kufanya.
Changamoto kubwa sana ni kwamba shule yetu haina shamba la kutosha. Mahali hapa tumekaa ni karibu ekari 2.5, na unakuta kwamba hata mijengo tayari imeshajaa katika shule yenyewe, na hatujajenga mijengo ya kutosha kwa sababu tunahitaji mahali ambapo hao watoto wanajifunza vitu vingine. Kwa mfano, tunataka tufanye workshop ya carpentry. Kuna watoto wengine ambao mwishowe wakishamaliza darasa la 8 hawawezi kujimudu katika shule ya upili. Sasa ingekuwa ni furaha yetu kuwajengea karakana ili waweze kufanya vitu kama kujifunza kushona nguo na ufundi wa mbao, lakini shamba letu ni ndogo. Hata katika uwanja tunataka watoto wetu wacheze, kwa maana tukitoka hapa tukienda katika mashindano huko nje tunatumia uwanja mkubwa na sisi uwanja wetu ni mdogo. Kwa hivyo mara nyingi tunapoenda huko nje mashindano tunakuta kwamba tunashindwa na wengine, ingawa huwa tunajaribu tukishinda, lakini ni kwa kutia bidii sana.
Huku haya yakijiri, mara kwa mara visa vya wazazi kuwatupa au kuwaangamiza watoto wenye changamoto sawia na hizi vimekithiri nchini bila ufahamu kuwa watoto hawa wana uwezo wao kinyume na dhana potovu. Katika suala la watoto hawa kubaguliwa na baadhi ya wazazi wao kwa sababu ya maumbile yao, mtaalamu Mwasambu amewataka watoto hawa kuletwa na kuhudumiwa kwa kuwa wana haki ya kuishi kama wanadamu wenzao.
Sisi tunataka ku encourage wazazi kwa sababu kuwaficha sio solution. Mtoto mlemavu at least kuna kitu yenye anaweza fanya, hata kama hawezi akasoma darasani, but kuna zile talent. Kuna yule anaweza piga mpira, anaweza imba, anaweza fanya tu kitu yenye wewe uko mzima lakini huwezi ukafanya.
Wanafunzi wengi ambao wako katika shule hii tumefanya jukumu la kuwatafuta katika maboma yao. Wazazi wengi wale ambao wako na hao watoto wanawaficha. Kwa hivyo inabidi tutembee katika vijiji tukiwatafuta.
Na wanapofika hapa tunakuta kwamba kuna wazazi wachache ambao wanapenda sana watoto wao, wanawatembelea, wanakuja kukaa nao hapa, siku ya kufunga wanawachukua. Lakini wengine kuja shuleni hawafiki mapema, tutaenda tuwatafute. Tunapofunga shule tena kuchukuliwa ni shida. Tunaweza kukaa nao hapa hata wiki moja hawajachukuliwa. Kwa hivyo kuna wazazi wengi ambao bado hawajakubali hali hii. Lakini kuna wale wengine ambao wanapenda sana watoto wao, wanawapa mahitaji ya kawaida kama watoto wengine, na pia wanakuja mara kadhaa kuwatembelea. Pia wanawalipia karo ya shule ili waweze kusoma kwa bidii.
Hebu jitokeze, simama, jionyeshe mbele ya watu. Watoto tunaweza, tunaweza, wazazi tupe nafasi.
Aghalabu watoto hao hukosa kutiliwa maanani na baadhi yao kuangamizwa katika jamii pasi na kutambua kuwa wana tajriba, wana umahiri na talanta tofauti ambayo inaweza kubadilisha mtazamo wa ulimwengu huu. Kipkemoi Juma katika makala ya Siha na Maumbile, kaunti ya Bungoma.